السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله قولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. إخوة الإيمان, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tukiunganisha silsila yetu ya tafsir katika Suratu Tin, baada ya kuzitafsiri aya tatu, aya hizi zimelenga unabii wa zile sehemu ambazo zimetajwa katika hizi aya. Uhakika wa mambo, kitabu kitakatifu cha Qur'ani ni kitabu chenye maana sana. Ndipo kikawa hiki kitabu ni uongofu kwa mwenye kutaka kuongoka kwa hiki kitabu, na hata kwa hiki kitabu ni ufanifu kwa mwenye kutaka mafanikio ya hiki kitabu. Sasa waweza wewe mwenye kutafsiri Qur'ani ukamfanya hana maana, alaysa kadhalik? Lakini sasa mfano ukisema mwenye kuitafsiri Qur'ani hana maana, wewe usiangalie kutokuwa na maana yule mwenye kutafsiri Qur'ani, wewe angalia yale maana ya nini ya Qur'ani. Kwa nini nimesema hivyo? Nimesema hivyo kwa kuwa wewe sikiliza vile mimi ninavyotafsiri, au sio? Kile ninachokitafsiri ukifanya ndicho cha maana, hata mimi kama sina maana kwako, au sivyo? Kwa sababu waweza ukakikosea kitabu kitakatifu, maneno ya Mungu, kwa sababu utukivu wako kwa mtu. Angalia Iblisi aliposema kweli juu ya kuwa Iblisi hana maana, lakini kile alichokisema kuhusu Ayatul Kursi, Mtume alisema kina maana, au sivyo? Sadaqaka wa huwa kadhubun, alaysa kadhalik? Ala kulli hal, lakini watu kama hawa hatuwezi sisi kuwa na kupoteza time kuweza kuwajibu ati mimi niweke darasa niwe na njibu fulani ameingia kwenye mitandao kusema huu hana maana, huu hata, au sio? Hakuna time hizo. Time tulizo nazo sisi ni time za kukesha usiku kwa kufanya buhuthi za kielimu ili tupate faida nazo. Sasa nyinyi chukueni umaana wa maneno ya maana ya Qur'ani, hata mwenye kutafsiri awe hana maana kwako atele mbali. Mafhumu? Ina maana kuwa pengine wataka kutushughulisha tuyate ya maana kuva tafsiri ya vachuve maana kwa vasokuva na maana, au sio? Kwa kiona pengine kitabu cha Mwenyezi Mungu. Ala kulli hal, hawa tunasema Mungu awaongoe kwa hichi kitabu kitakatifu.
Lakini naweza kusema pengine hasad ya mtu humpeleka mbali. Pengine mtu kuona watu wamemakinika, husikiliza haya maneno, hufaidika, kwa wanaona habari, ikaingia kile kitu kinachoitwa hasad. Sasa tukiwashughulikia tutakosa ya faida ya kuwafaidisha watu. Twendeni kwenye silsila ya kitabu chetu. Tulizitafsiri aya tatu. Aya tatu hizi zilikuwa zalenga unabii kwa zile sehemu zilizotajwa kwenye watini wa zaitun wa turi sinin wa hadha albaladi alamin. Ikawa hapa tumepata mitume mitatu: Musa alayhi salatu wassalam, Isa alayhi salam na Muhammadun alayhi salatu wassalam. Sasa leo tuko kwenye jawabu la kiapo, kwa sababu kila kiapo hupatikana na jawabu al-qasam. Hapa tusema watini wazaitun waturi sinin wa hadha albaladi alamin, jawabu alqasam laqad khalaqna alinsana fi ahsani taqwim, hakika tumemuumba mwanadamu kwa umbo lililo bora kabisa. Mwanadamu umbile lake ni umbile bora sana, umbile zuri kabisa. Kisha ulama wetu akasema wa hadha huwa almuqsamu alayhi, hili ndilo lililoapiwa Mwenyezi Mungu kwa vile viapo vitatu kwenye aya tatu. Jawabu ya kiapo laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, wattaqwimu maanahu at-ta'dilu. At-ta'dil yani umbile lililo sawa, kama mfano wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema kwenye aya ya kwanza na aya ya pili katika Qur'ani tukufu, na ni sura iliyo Suratul Kahf, alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Himdi ni za Mwenyezi Mungu, sifa zote njema ni za Mungu ambaye amemteremshia mja wake kitabu wala hakukifanya majongo, kimetengenea vizuri kabisa. Walam yaj'al lahu iwajan qayyima, ni kitabu kilichochengea kabisa. Naam. Na Mwenyezi Mungu kusema wa ahsanu taqwim shamilun li khalqi linsani hissan. Hii kusema ahsana taqwim, laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim. Ahsanu taqwim shamilun li khalqi linsani hissan, limekusanya umbile la mwanadamu hissan, kwa hisia. Hissa ni nini? Shiklan, suratan wa insania. Shikli yake ni hisia, sura zake, ubinadamu wake. Imekusanya hayo kwa mujibu wa aqwalul mufassirin. Waqad bayyana ta'ala khalqahu ibtida'an min nutfatin fa'alaqatin ila akhirih fi akthar min mawdhi'i. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akabainisha umbile lake mwanadamu kwa kuanza kwa tone la manii. Intabih, fa'alaqatin, kisha kipande cha damu, ila akhirihi fi akthari min mawdhihi, mpaka mwisho wake, zaidi ya sehemu moja katika Qur'ani tukufu. Mfano, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika 37 mpaka 40 Suratul Qiyama asema hivi: alam yaku nutfatan min maniyyin yumna, hakuwa ni kitone cha manii, halikuwa ni tone la manii lililotonwa, lililomiminwa, lililowekwa kwenye uzao wa mwanamke, ndio kusudio. Lakini akasema alam yaku nutfatan min maniyyin yumna, huyo mwanadamu hakuwa ni tone la manii lililotonwa.
Thumma kana alaqatan, kisha kikawa kipande cha damu. Fakhalaqa fasawa, akamuumba akamsawazisha, akamfanya sawa. Faja'ala minhu zawjaini aldhakara waluntha, akafanya kutokamana na tone la manii, kikwetu sema mbea mbili, sampuli mbili, dume na jike, ili dume mwenzake awe na jike mwenzake awe. Hamwezi kuibadilisha Qur'ani tukufu kwa sababu ya starehe zenu za kipumbavu, za kishetani, za kiibilisi. Achi dume dume, jike jike, wala Mungu hatawafaulisha biidhnillahi alkarim. Qur'an nasema kutokamana na tone la manii, faja'ala minhu zawjaini dhakara wal untha. Sasa hapa pana lengo, alaysa dhalika biqadirin ala an yuhyiya almauta, halikuwa hilo na mwenye kufanya hayo kuwa ni muweza zaidi kuhuisha wafu. Alaysa kadhalik? Ikiwa wewe mwanadamu umetokamana na nutfatan, alaqatan, mudghatan, idhaman, kwenye ule mpango alioutaja Mungu katika kukuumba wewe, lakini akakutoa kama jinsi ya Qur'ani inavyosema, thumma anshanahu khalqan akhar, atashindwa kukuhuisha baada ya kutakalika takalika kwako. Manake hili ndilo lililoonekana kwa makafiri kuwa litakuwa zito kwa Mungu, mpaka mmoja kuchukua mfupa ulosagika sagika kwenda nao kwa Mtume Muhammad na kumwambia Mungu atahuisha baada ya huu mfupa kutakalika kinamna hii na kusagika sagika sagika kinamna hii. Jibu la Mtume anamwambia atakufufua tena, alimpointie, atakufufua akuchie na motoni. Awalam yara al-insanu anna khalaqnahu min nutfatin fa idha huwa khasimun mubin wa daraba lana mathalan wa nasiya khalqahu. Shuf, lengo la kutajwa umbile lako kuwa umetokamana na tone la manii ni kukuthibitishia kwamba atakufufua baada ya kukuumba, kwa sababu uliumbwa kwa udhaifu sana. Umeona hapa pia amregesha kwenye umbile lake. Awalam yara al-insanu anna khalaqnahu min nutfatin fa idha huwa khasimun mubin. Wamuona mwanadamu tumemuumba kwa tone la manii dhaifu, kitahamaka amekuwa khasimun mubin, mchesi mkubwa, na amekosa kuchecha na sisi huja checheni na sisi mpaka muondoke kwenye duniani, hakuna joto, au si? Lakini haya uchesi wako ukimfanyia Mungu wako, ايش faida? Fa idha huwa khasimun mubin wa daraba lana mathalan. Shuf, akatupigia na sisi mfano. Mfano gani? Ayuhyillahu hadhihi ba'da an takuna baliyatan ghayatal bali wa mutafattitatan wa mutalashia. Hivi Mungu atahuisha mfupa ulokuwa hali hii baada ya kutangauka tangauka na kusagika sagika? Wa daraba lana mathalan wa nasiya khalqahu qala ish man yuhyi al'idhama wa hiya ramim qul ya Muhammad yuhyiha alladhi ansha'aha awwala marra, atakayehuisha ni yule aliyeumba kwa mara kwanza. Wa huwa bikulli khalqin alim alladhi ja'ala lakum min ash-shajari al-akhdari naran fa idha antum minhu tuqidun aw laysa alladhi khalaqa as-samawati wal arda biqadirin ala an yuhyiya al-mauta bala wa huwa al-khallaqul alim innama amruhu idha arada shay'an yaqula lahu kun fayakun fasubhana alladhi biyadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un. Wazi? Sasa mwanadamu hali yake ni hiyo. Sasa kwenye uinadi wake Mungu humrudisha kwenye udhaifu wa umbile lake. Angalia, alileta aya kwa mfumo wa swala kwa kuthibitisha mawili haya, uzito uko wapi? Akhalqu samawati wal ardi akbaru min khalqi nnas, je, Umbile la kuumba mbingu na ardhi ni zito na ni kubwa zaidi kuliko kuumba watu? Abadan. Umbile la mbingu na ardhi ni zito kuliko umbile la watu, kwa sababu khalaqa samawati bighairi amadin tarawnaha, ameumba mbingu bila nguzo unazoziona. Sasa haliwi la umbile lako kuwa hichi nzito kwa Mungu kuliko kuumba mbingu na ardhi. Sasa ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, angalia kwa ukwasi wake kwa ushindano wa a antum, baada ya kusema akhalqu samawati wal ardh au akhalqu samawati akbaru min khalqi nnas, ni kubwa zaidi kuliko kuumba watu. Kwenye tafsiri ya aya hii Mwenyezi Mungu alileta tena kwa mfumo swali, a antum ashaddu khalqan amis sama, alaysa kadhalik? Thumma jawabu likaja mbele yake kwenye bayana ya aya yenyewe, hivi nyinyi ni uzito kuumbwa kwenu ni uzito, amisama? Thumma qala banaha rafa'a samkaha fasawaha wa aghtasha laylaha wa akhraja duhaha wal ardha ba'da dhalika dahaha. Tena kaendelea kwa uwezo wake, akhraja minha ma'aha wa mar'aha wal jibala arsaha mataan lakum, venye kupinga washindani venye inadi, na zote hizo wamewafanyia mataan lakum wa lian'amikum. Mafhum? Lakini ndipo hapa akasifiwa mwanadamu, na tutakuja kwenye wasfu wake kwenye hizi aya mbili ambazo tunazitafsiri leo, aya 5, aya 4 na aya 5. Tayib. Amma aljanibu alma'nawi, hapa ulama wetu wa tafsiri kwenye hii aya asema kuna upande wa kimaana, fahuwa aljanibu linsani, ni ule upande wa huyu mwanadamu, wa huwa almutaqaddimu fi qawlihi, palisema wa nafsin wama sawaha faalhamaha fujuraha wa taqwaha. Hii jamani ni umbile lake kwa upande wa kimaana kwenye aya 7 suratu Shams, ala ma qaddamna hunaka, kule tulipotangulia katika kuzitafsiri hizi aya. Min anna nafsa albashariya, kwamba nafsi ya mwanadamu kana hiya manatu taklif, ndio manatu taklif. Manatu taklif ni kwa kuwa nafsi ya mwanadamu ndipo pahala pa taklifi. Taklifi ya Mungu imeenda kwa mwanadamu. Sisi ndio tuliopewa taklifi za kisheria, kulazimishwa funga, swali, hizo ndizo zinaitwa taklifat, zatoka kwa mukallifin ila mukallafin, na alichokalifishwa ni ile taklifi za hizi ibadat. Kisha akasema ulama, wa huwa aljanibu alladhi, na huo ndio upande ambao kana alinsanu insana, mwanadamu amekuwa mwanadamu. Wa bihima kana khuluquhu fi ahsani taqwim, na kwa pande mbili hizo, upande aljanibu alma'nawi waljanibu alhissi, ndiyo khuluqi yake ikawa na umbile zuri kabisa alilolisifu Mwenyezi Mungu. Wanala bidhalika a'la darajati takrim, akapata kwa hilo daraja za juu za kukirimiwa. Ndipo Mungu katika 70 Suratul Isra akasema walaqad karramna bani adama, hakika tumemtukuza mwanadamu. Walaqad karramna bani adama, hakika tumemtukuza mwanadamu. Aya ziliendelea mpaka mwisho, kama ambapo huko tunaposonga zitakuja mpaka hatima ya hii aya, jinsi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyomzungumza mwanadamu. Sasa ulama wetu wasema hivi, laqad a'ta Allahu al-insana aqlan liyufakkira. Mafhum? Hakika Mwenyezi Mungu amempa mwanadamu akili ya kufikiria, na si wengi wenye kufikiria. Wa qalban liyuhibba, amempa na moyo wa kupenda, upendao moyo. Wa dhamiran liyumayyiza baina alkhairi wa shar. Dhamir ni kitu cha ndani huko pia.
Ili aweze kupambanua kati ya kheri na shari. Na hivi ni kweli ndugu zangu katika imani, hivi watu mpaka leo wameshindwa kupambanua kati ya kheri na shari? Hapana. Kupambanua kati ya kheri na shari nkana wewe kutofautisha kati ya sukari na chumvi, haki na batili, nkama kutofautisha usiku na mchana. Huwezi kusema hatujaweza kupambanukiwa baada ya upambanufu aliyoweka Mwenyezi Mungu. Pengine una lako moyoni mwako kwa yule anayepambanua. Mafahamu? Si masala ya ufafanuzi ulioko kwenye Qur'ani. Alis kadhalik, pengine una tabu kidogo wewe na yule mfafanuzi, basi hata linalofafanuliwa likawa la Mungu kwako likawa si la Mungu, maadamu limetafsiriwa na fulani. Sasa Mwenyezi Mungu amempa mwanadamu akili ya kufikiria, moyo wa kupenda, dhamiri ya kupambanua baina ya kheri na shari. Amempa iradatan, na iradatan ni nia pia, liyasna ma huwa sawab, ya kufanya lile ambalo sawa. Wewe una kitu irada, Mungu amekupa uwezo wa kuamua kufanya lile ambalo la sawa. Walisana yantiqu bi, amempa na ulimi wa kutemkia, tunatemka. Wa ruhan yastati'u biha an yaisha sharikata ma Allah, kampa na roho ya kuweza kuishi akiwa shirika na Mungu, yani amefungamana na Mungu kwa kumtekelezea Mungu yake na kufuata maamrisho yake na mengineyo. Wa min huna, angalia hawa wafasiri sema kutoa kuanzia hapa, fa in yakunil insanu makhluqan ala suratin yumkinuhu min an ya'rifa Allah, ikiwa mwanadamu, fa in yakunil insanu makhluqan ala suratin, ikiwa mwanadamu hakuumbwa kwa sura za kumwezesha yeye kumjua Mungu, au yatawasala maahu, ama kuungana na Mungu, lidhalika fa innal insan huwa asma almakhluqat, ikiwa atayajua hayo, kama hayajui itakuwa ndio balaa, lakini akiyajua hayo, fa innal insana huwa asma almakhluqat, mwanadamu atakuwa ni katika viumbe wa juu sana. Kwa hivyo fal insanu alaqilu, mwanadamu mwenye akili, hii kusema al-insanu al-aqilu, hii ni al-ismu alamiyi alwahidi, ni jina linalojulikana la kipekee, almutabaqa min jinsi albashrai, lenye kubaki katika jinsia ya mwanadamu. Al-unasi, hadha minan nas, wa huwa al-aqilu alwahid, na ni akili ya kipekee, alladhi yamtaliku khilafan libaqiyati alhayawanati ala al-ard, ambao imemiliki tofauti kwa wanyama waliobaki katika ardhi. Mwanadamu amepambanuka na viumbe vingi, japokuwa ukienda katika Qur'ani utakuta Mwenyezi Mungu sema, Mwenyezi Mungu ameumba kulla dabbatin min mai, ameumba wanyama wote kwa maji. Angalia kisha ufafanuzi akasema kuna wanaotembea kwa tumbo, kuna wanaotembea kwa miguu minne, kuna wanaotembea kwa miguu miwili, na wote wameingia kwenye umumi wa daba, kwamba kwa wote ni wanyama. Lakini alfarqa baina alinsani maa alhayawanat huwa anna alinsana, ni kuwa mwanadamu ni kiumbe ambacho chatemka, ni hayawanu natiqun, na kina ng'ombe na wengineo ni wanyama ambao hawatemki. Sasa taklifi za kisheria zikaja kwa huyu mnyama mwenye kutemka. Na angalia hapo kwenye umumi hii, ni kweli mwanadamu ageukapo kuwa nyama, subhanallah, heri nyama, na ni Qur'an inasema hivyo. Tajib. Sasa tunansoma mwanadamu Kwenye neno tu la Mungu kusema laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, lakini wasfu wake jinsi ulivyokuja katika kitabu kitakatifu. Kisha hapa angalia sema wa huwa al-aqilu al-wahidu alladhi yamtaliku khilafan libaqiyati al-hayawanati ala al-ardi dimaghan, kwa bongo. Ali tatawuri, ana mabadiliko ya juu sana mwanadamu. Qadirun ala tafkiri almujarradi, muweza wa kuleta fikra za kipekee na akazusha jambo kwa analolifikiria. Wastikhdamu lugha, na kutumia lugha. Wanutqu watafkiru dakhili dhati, na kutemka na fikra za kindani za kidhati zake mwenyewe. Wa i'ta'u hululin lilmashakil allati yuwajihuha, na kutoa utatuzi kwa mashakili ambayo yanamlekea. Angalia mwanadamu, mashakili yanayomlekea yeye hutafuta utatuzi na akayatatua. Tofauti kati yake yeye na wanyama. Kwa hivyo insan, al-insanu itakuwa ni nani? Fi haqqi qauli llahi ta'ala laqad khalaqna al-insana makhluqun hayyun. Al-insanu ni kiumbe kilicho hai, mufakkirun, mwenye kufikiri, irtaqa wasama fi tafkirihi wa akhlaqihi, kakuwa hadha irtaqa min arruqi. Hata katika Qur'ani tukufu, katika surat al-Isra, makufari walimwambia Mtume Muhammad au tarqa fi sama, alaysa kadhalik? Au tarqa fi sama, thumma qalu walan nu'mina liruqiyika hatta tunazzila alaina kitaban nakrau. Kwa hivyo fal insanu makhluqun hayyun mufakkirun irtaqa wasama, na akapanda akakuwa fi tafakkurihi au fi tafkirihi wa akhlaqihi. Waislamu watukufu, ulama wetu wasema kimepatikana kilma cha insan katika Qur'ani tukufu mara 65. Al-insan. Kisha sikiza wanasema fahadhihi almawadhi'u allati istakhdama alqur'anu fiha kalimat al-insan, hizi sehemu ambazo Qur'ani tukufu imetumia kilma cha al-insan, ittasafat bisifati naqsi, zote hizi sehemu ni kusifika. Ittasafa, amesifika mwanadamu bisifati naqsi, kwa sifa za upungufu. Kalkufri, kama sifatul kufri kwa mwanadamu. Wadhulmi, sifatu dhulmi kwa mwanadamu. Walkanudi, kanudi, mpinzani kweli kweli mwanadamu. Watughyani, uovu kwa mwanadamu, innal insana la yatgha. Walkhusrani, kukhasirika, nsifa kwa mwanadamu. Walfujuri, na uovu, sifa zote zimemwambata huyo alioitwa al-insan. Sasa ukaja ufafanuzi wa hizi sehemu zilizotajwa, kama qala taala wa khuliqa al-insanu dhaifa, Nisa 28, na ameumbwa mwanadamu hali ya kuwa ni dhaifu kweli kweli, kwa sababu hata hivyo vifaa vilivyotumika katika kumuunda mwanadamu vyote ni dhaifu juu ya udhaifu. Madha yaqulu al-Qurtubi fi tafsirihi al-Jami' li ahkami al-Quran? Al-Qurtubi katika tafsiri yake Al-Jami'u li ahkami al-Quran asemaje? Sikiliza maneno ya huyu mufassir, asema huwa anna al-insana, hilo ni kuwa mwanadamu la yasbiru ala nisai, hawezi kusubiri juu ya wanawake. Angalia hilo la mwanadamu kutoweza kusubiri juu ya wanawake, tayari ho ni udhaifu. Maana yatakuwa hivi, wal maana anna hawahu, ni kuwa matamanio yake, yastamiluhu, huja ikampindua, matamanio yakampindua, wa shahwatuhu, na shahawa zake, wa ghadhabuhu, na hasira zake, yastakhifanihi, hizi hundhufisha, humfanya awe nyonge dhaifu.
Wa hadha ashaddu dhaf, na akiwa hivyo ni dhaifu zaidi. Fadhafu, kwa hivyo udhaifu, sifatu naqsi alladhi, ni sifa za upungufu ambazo yudhhiru ajza linsan, hudhihirisha kushindwa na kulemewa kwa mwanadamu. Wakad iktaranat, na hakika zimekutana kwa mwanadamu, sifatu dhulmi, sifa za kudhulumu. Dhulma iko kwa nani? Al-insan. Sifatul kufri lilinsan. Sifatul ajli, sifatul ajli, sifa za kupenda haraka hata kwa lenye kukudhuru. Yani mwanadamu, khuliqa linsanu min ajal, ameumba mwanadamu kwa umbile la kupenda haraka. Kwenye kheri ataka haraka, bali hata kwenye shari ataka haraka. Na haya pia tumefafanuliwa na Qur'ani tukufu. Qur'ani tukufu inasema wayad'u linsanu bisharri du'aahu bilkhairi, hujiombea mwanadamu ya shari kama jinsi anavyojiombea ya khairi. Imagine, hujiombea mwanadamu ya shari kama jinsi anavyojiombea ya khairi. Sasa wewe ukijiombea ya shari, yakikujilia ya shari kwako itakuwa ni khairi. Lakini angalia jinsi ya mwanadamu kuwapenda haraka hata kwa lenye kundhuru, kwa mujibu wa aya hii, wayad'u linsanu bisharri du'aahu bilkhair, hujiombea mwanadamu ya shari kama ajiombeao ya khairi. Limadha? Wa kana linsanu ajula, kwa sababu mwanadamu amekuwa ni mtu wa kupenda haraka haraka haraka. Waangalia mpaka adhabu ya Mungu, wao wanampinga Mtume Muhammad na wanamfanyia ukasirani kweli kweli. Baada dhalika humwomba Mwenyezi Mungu, Allahumma in kana hadha huwa alhaqa min indika faamtir alaina hijaratan min as-samaa au itina biadhabin alim. Hata hawakusema tuteremsie sisi ghaithan mughithan hanian marian min as-samaa, hawakusema hivyo. Walisema Allahumma in kana hadha huwa alhaqa min indika, ikiwa huu Muhammad ni haki kweli itokao kwako, au hata kama ikiwa Qur'ani ni haki itokao kwako, sasa sisi ina maana tumeipinga, hungoja nini? Faamtir alaina hijaratan minas sama, tushushie hao mawe ya kutoka mbinguni, au itina biadhabin alim, ama tupe adhabu kali sana. Ni haraka hizi. Lakini angalia Mwenyezi Mungu ansaira kwambia hata usifanye haraka, ma huwa atin atin wa ma huwa atin qarib wa kullu ma huwa atin qarib, ata amru llahi fala tastajilu, amri ya Mungu itakuja, hamna haja ya kufanya haraka nyinyi, msifanye haraka, ni wakati tu ukifika. Ata amru llahi fala tastajilu, msifanye haraka. Lakini ndio desturi ya mwanadamu pia, amesifiwa kwa alajli. Na zote hizi zipi? Adhulmu walkufru walajlu likalimati linsan, kwa kilima hiki cha mwanadamu, kama qala Allahu azza wa jalla, kama Mwenyezi Mungu alivyosema kwenye Ibrahim 34, wa atakum min kulli ma saaltumu. Sikilizeni vizuri hapa, itakuja tafsiri ya anavyofanya mwanadamu. Umefanya hivyo na mimi kama Mungu wako mwanadamu nikakufanyia hivyo. Hapa sema wa atakum min kulli ma saaltumuhu, akawapa nyinyi kila mlichomuomba. Kweli kila tulichomuomba amechupa Mungu, na kila alichochupa hakikupungua katika hazina yake jalla jalalu. Na akaleta mfano ya kwamba atwayat nazozitoa kwa waja wangu hakupungui kitu chochote kwa kilichoko kwangu. Akasema katika hadithul qudsi jalil, shuf law anna awwalakum, law anna awwalakum, lau wa mwanzo wenu. Sisi si wa mwanzo, tumechelewa, wamechangulia wacho kweli kweli wakaondoka. Lakini sikiliza, Mungu asema lau anna awwalakum, lau wa mwanzo wenu, wa akhirakum, na wa mwisho wenu, wa jinnakum, na majini wenu, Wa insakum, na wanadamu wenu. Qamu ala sa'idin wahidi, wakasimama kwenye uwanja mmoja. Fasaaluni, kisha wote wakaniomba mimi. Faataitu kulla wahidin mas'alatahu, kila mmoja kamuomba kulingamana na alivyo, kampatia kulingamana na alivyoomba. Maana kasa dhalika mimma indi, hakipungui chochote kwa kilichoko kwangu. Illa kama yanqusul mikhyatu idha udkhila albahr, kama isivyopunguza sindano itiwapo baharini. Hivi ile, Allahu akbar, ile sindano iwekwe kwenye bahari, uinue kitone kitone kidogo kitakachobeba na sindano, kutakuwa na mshtuko wa bahari kwenye upungufu wa maji yake. Hakadha, hakupungui kwa Mungu namna anavyowapa waja wake. Tena hapa sema wa mwanzo na wa mwisho, majini kwa binadamu. Ndipo tukirudi nyuma na mambo tafsiriana, Mwenyezi Mungu hakutemka kwa temko la nidaul iman kusema ya ayyuhalladhina amanu, alisema ya ayyuhannasu, avatanganye wote. Na siri iliyoko ni hii, ya ayyuhannasu antumul fuqarau ila Allah. Shuf, enyi watu, kwa sababu aliposema enyi watu, ajua katika watu kuna mabilionia, matrilionia na kuna top 10 wale ambao ni matajiri katika ulimwengu, wote wamekusanywa kwenye enyi watu, antumul fuqarau ila Allahi wallahu huwal ghaniyyul hamid. Subhanallah. Hapo aliposema antumul fuqara, matajiri hawakuingia jemeni? Wameingia. Antumul fuqarau ila Allah wallahu huwal ghaniyyul hamid. Mungu ndiye mkwasi, tajiri, mwenye kuhimidiwa, mwenye kujitosha. Tena in yasha yudhhibkum, akitaka atawaondoshelea mbali nyinyi. Wayati bi khalqin jadid, alete makhuluki wengine wapya. Wama dhalika ala Allahi biaziz, na hilo kwa Mungu si zito, si zito kabisa. Tayib, wa atakum min kulli ma saaltumu, akawapa kila mnachoomba. Wa in ta'uddu ni'matallahi, na mukihisabu neema za Mungu, la tuhsuha, hamwezi kudhabiti. Sasa sikiliza, innal insana, baada wasfu hii, baada haya aliyosema Mwenyezi Mungu, wa atakum min kulli ma saaltumu, hata mukijaribu kutaka kuhesabu mulichopewa na Mungu hamuwezi kudhabiti. Lakini angalia Mungu sana, innal insana la dhalumun kaffar, hakika mwanadamu ni dhalimu kweli kweli na ni kafiri kweli kweli. Ibrahim 34. Tayib, waqad dhakara Allah min qabli hadhihi alaya, na hakika ametaja Mwenyezi Mungu kabla aya hii an-ni'ama, ametaja neema, wal barakati, akataja na baraka nyingi, allati hayya li bani Adam, baraka nyingi hizo na neema hizo ameziandaa Mwenyezi Mungu kumwandalia mwanadamu huyu ambaye ni al-insanu alladhi wasafahu Allahu ta'ala bikaunihi dhalumun kaffar. Amemwandalia hivyo, annahu khalaqa as-samawati wal ard, kwamba yeye Mwenyezi Mungu ameumba mbingu na ardhi, lahum, kwa maslahi yao. Hata hii mbingu na ardhi kwa maslaha yetu jamani, mafhumu. Lau Mwenyezi Mungu atafanya uwezo wake wowote wa kuziba sehemu fulani za kutoweza sisi kupumua tena, tutakauka sote. Kwa hivyo amewaombea wao maslahi yao. Ardh wassamaa banainaha biaidin wa inna lamusiun wal ardha farashnaha fa ni'mal mahidun. Sasa hii wal ardha farashnaha, farashna al ardha li ajli man, tumeitandika hii ardhi kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya yule mwenye kukaa ardhini. Man huwa sakinul ardh, nani mkazi wa ardh? Al-insanu, ni hu mwanadamu anayezungumzwa. Isitoshe, wa anzala minas samai dunya, akateremsha kutoka kwenye kiwingu cha dunia, mbingu ya dunia, maan, maji, Yastafidu bihi, huyu al-insan anastafidi kwa haya maji, liikhraji thamarati allati a'addaha Allahu linnas, kwa kutoa matunda ambao Mwenyezi Mungu amewaandalia watu. Atamma lahum, Mungu kawatimizia wao nani? Wanadamu. Taskhira shamsi wal qamari, kuwadhalilishia, kuliendesha jua, mwezi, zote zimedhalilishiwa wao. Walfulki lati tajri fil bahri, na majahazi yanayotembea katika bahari, zote amedhalilishiwa nazo mwanadamu. Jahazi ile pia amekudhalilishia Mungu, ukawa pengine kijistering tu kama hiki umekishika kwa mkono mmoja tu, ukaweza ukalizungusha meli la kihakika na likawa limekutui, ukiligeuza huku liko tayari. Kumbe kwa mujibu wa maandiko ni udhalilifu wa Mungu kudhalilisha hizi, kuchudhalilishia sisi. Isitoshe ndugu zanguni, hapa tunamsoma mwanadamu tu fi haqi qaulillahi ta'ala laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, lakini hajielewi. Wal an'ama, intabih, wal an'ama khalaqaha lakum, na wanyama pia amewaumbia nyinyi. Wal an'ama khalaqaha lakum fiha dif'un wa manafi'u wa minha ta'kulun. Miongoni mwa wanyama kuna ambao munatengeneza nguo za kuzuia hata joto lenu. Kuna nguo unavaa wakati wa joto, kuna nguo unavaa wakati wa baridi. Zote ni kwa sababu ya udhalilifu wa Mungu kuwadhalilisha hawa wanyama, kuwadhalilisha nyinyi. Wal an'ama khalaqaha lakum fiha dif'un wa manafi'u wa minha ta'kulun. Na miongoni mwa wanyama munawala, na hamwezi kuwala wanyama mpaka muwaangushe, muwachinje. Ehe, ikitoka oda kwa Mungu kuambiwa ngamia zote, hakuna kumkubali tena mwanadamu wa kuchinje. Ng'ombe wote duniani hakuna ruhusa kukubali tena kuchinjwa. Wataho ng'ombe na ngamia. Wakatoka amri kuku, usikubali tena kuchinjwa. Subutu, ukishika kisu kuku takuwa amekurukia, ashakutoa macho yako mawili, kisu takiacha wewe mwenyewe. Haitakuwa ngamia. Ho ngamia hivi sasa hajapewa amri usikubali kuchinjwa. Kuchinjwa ni balaa, na ukileta mchezo waweza ukazikwa na ngamia usimchinje. Ng'ombe ni kabisa, lakini angalia jinsi walivyodhalilika kwa kudhalilishwa na Mwenyezi Mungu. Wadhallalnaha lahum, wadhallalnaha lahum faminha rakubuhum wa minha, subhanallah, amewadhalilishia wao, miongoni mwao wanawapanda na miongoni mwao wanawala, na huwezi kula paka unchinje, na kunchinja amekubali kwa sababu wa Mungu kukudhalilishia. Kule aliposema fiha dif'un wa manafi'u wa minha ta'kulun, kisha akasema walakum fiha manafi'u walakum fiha jamalun hina turihuna wa hina tasrahun. Nyinyi kwa hao wanyama mulodhalilishiwa muna jamala wakati munaporudi nao kutoka malishoni na wakati munapotoka kwenda nao malishoni asubuhi. Muna jamala gani? Nyinyi wenyewe watunga ng'ombe na watunga mbuzi na watunga kondoo na watunga ngamia, muna special nyimbo zenu munazozipiga kwa mbinja. Mkizipiga tu ngamia huwa wakipokezana, ng'ombe hupokezana, wewe mwenyewe kwa huona raha. Yule akilia, huyu ameitikia, huyu kile. Hiyo jamala unaiona we. Moja, mbili, nkao wote wa ng'ombe. Nkao, tukisema nkao wa ng'ombe, huwa ni mtunga mmoja ametukua ng'ombe karibu 1000. Hapa muna ng'ombe, hamulei ng'ombe nyinyi. Lakini nendeni kwenye watu wa mifugo, utamuona kijana mdogo tu na mshali wake na panga lake, humuoni kamwe amewekwa katikati ya migombe, lakini ng'ombe mlolongo nkutoka Mlaleo mpaka Mtopanga. Alaysa kadhalik? Na ana ishara, ana ramzia yake. Akitoa tu ataka ng'ombe wasimame, atatoa ishara kwa wale walio karibu, wale walio karibu watalia kilio ambacho kinawapa sign walioko mbele, hiko kilio cha tusimame. Jamala yose jamala amefanywa na nani?
Mwanadamu. Walakum fiha jamalun hina turihuna wa hina tasrahun. Isitoshi, watahmilu athqalakum, wanawabebea na mizigo yenu. Ila baladin lam takunu balighi, wakawafikishia kwenye miji ambao nyinyi hamwezi kufika kwenye miji hiyo ikiwa mumebeba hiyo mizigo. Ila baladin lam takunu balighihi illa bishiqqil anfusi, isipokuwa kwa dhiki za nafsi. Ikiwa huna budi mpaka ulibebe gunia la sukari, mpaka uvuke nalo briji kwenye Kilifi hii, sikwambii Kilifi Giriama, Kilifi hiyo hapo yenu ya Uswahili, utaanguka nalo hata Nyali shekhe, briji mbali nno briji mbali, watoka nalo Bakarani, ofisi ya KANU mbali, rafiki yangu, utalitupa gunia la sukari, kisha hapo hapo tano, ayuhal mu'minun, enyi waumini, njoni kila mmoja ichukue hii sukari ili mpate thawabu za Ramadhani. Wataka thawabu za Ramadhani au hukuweza kulibeba? Lakini angalia kwa kudhalilika wanyama, kwa kudhalilishwa na Mungu alioumba wanyama, wamesalim amri kwa mwanadamu. Mafhum? Watahmilu athqalakum ila baladin lam takunu balighihi illa bishiqqil anfus inna rabbakum la raufur rahim. Isitoshe ndugu yangu, huyu insan ambaye laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim wa laqad karramna bani adam, isitoshe kwa yote hayo akaambiwa wal khayla wal bighala wal hamira litarkabuha wazinatan wa yakhluqu ma la ta'lamun wa 'ala Allahi qasdu as-sabil wa minha ja'irun walau sha'a Allah la hadakum ajma'in, walau sha'a la hadakum ajma'in. Hata khail, farasi, bighala mfano wa farasi, punda, ili mupate kuwapanda na vinginevyo ambavyo nyinyi hamuvijui. Zote amedhalilishwa nazo mwanadamu. Wa hadhihi kulluha ni'matun min Allahi azza wa jalla, hizi zote ni neema za kutoka kwa Mungu mwenye nguvu aliyetukuka. Wa fadluhu, na ni fadhila zake Mungu. Walakinna al-insana, lakini mwanadamu, la yakunu shakiran lillahi subhanahu wa ta'ala, havi ni mwenye shukurani kumshukuru Mungu aliyetukuka aliyetakasika aliye wa juu. Lidhalika, kwa sababu hiyo tu, wasafa Allahu ta'ala al-insana, amemsifu Mwenyezi Mungu mwanadamu dhaluman kafaran, amemsifu kuwa dhaluman, dhalimu sana, kafaran, mwenye kutokumbuka neema, mwenye kukufuru neema kwa kuwa hashukuru neema, ndio maksud kafaran. La yumkinu lilinsani an yashkura rabbahu biqadri ma anzala Allahu lahu min albarakati wan ni'am, haimkiniki kwa mwanadamu kumshukuru Mola wake mlezi kwa kiasi ya kile alichonteremshia yeye kutoka kwenye kutoka baraka za kutoka mbinguni na neema. Kwa hivyo fal insanu dhaifun, mwanadamu ni dhaifu, ajuzun, mlemavu alolemewa na mambo, si mlemavu wa kuwa nkiwete ama nkipofu ama nini. Makusudio hapa amezidiwa kweli kweli, hajielewi, hajifai. Li an yashkura Allah jalla wa ala, kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetukuka aliye wa juu. Sasa angalia katika ibara hii, rasada al-Imam Fakhruddin Ar-Razi fi tafsirihi Mafatihul Ghaib. Hii Mafatihul Ghaib ni tafsiri ya Fakhruddin Ar-Razi. Rasada, qaada, alikaa kwenye kupeleleza jambo gani? Tafsiri inasema farasada al-Imam Fakhruddin Ar-Razi fi Mafatihil Ghaib, kakaa imamu huyu Fakhruddin Ar-Razi katika kitabu chake cha tafsiri kinachojulikana kwa jina Mafatihul Ghaib, fi tafsili tilka al-aya, katika kuipambanua aya hiyo kama yali. Sasa Fakhruddin Ar-Razi katika Mafatihul Ghaib anafanya upambanuzi gani? Annahu ta'ala qala fi hadha al-mawdhi, Kwamba yeye Mwenyezi Mungu aliyetukuka amesema katika sehemu hii kwa kusema innal insana la dhalumun kaffar. Waqala fi surati an-Nahl, akasema katika suratu an-Nahl, inna Allaha, akasema Nahli 14, inna Allaha ghafurur rahim, Nahli 18. Sasa hapa angalia, hapa pataka mafungamano gani wanaotuambia mufassiruna kwa huu mwanadamu, kisha Mungu akawasema nini kumhusu? Innal insana la dhalumun kafar na inna Allaha ghafurur rahim. Asema Fakhruddin Razi, walamma taamaltu fihi lahat liya fihi daqiqan, nilipotaamali basi lilinidhihirikia mimi, kaannahu yaqul, kama kwamba Mungu asema, idha hasalta ni'ama alkathira, wewe mwanadamu ukipata kheri neema nyingi sana, fa anta alladhi akhadhtaha, wewe ndio ulizozichukua zile neema, wa ana alladhi a'taituha, na mimi ndiye nilizozitoa hizo neema. Sikia vizuri. Sasa kwenye hili fahasala laka inda akhdhiha wasfani, kukapatikana kwako katika kupokea kwako wasfu mbili, sifa mbili. Kukapatikana sifa mbili katika wewe mwanadamu kupokea neema nilizozitoa. Wahuma, na sifa mbili hizo, kaunuka dhaluman kafara, ilipatikana sifa mbili, kuwa kwako ni dhalimu sana, tena ni mwenye kukufuru neema sana. Hizi zikapatikana kwako. Wali ya wasfani, na mimi nikapata sifa mbili, inda i'taiha, wakati wa kuzitoa kwake. Wewe wakati wa kupokea kwako kulipatikana nini? Udhalimu na kukufuru neema, huna shukurani. Na mimi katika kutoa kukupa kukapatikana kauni ghafura rahima, ni ghafur na ni rahim. Wal maqsud, Fakhruddin Razi asema makusudio, kaannahu yaqulu, ni kama kwamba asema, in kunta dhaluman, ikiwa wewe utakuwa dhalimu sana, fa ana ghafurun, basi mimi ni mwenye kusamehe sana. Wa in kunta kafara, na ikiwa wewe ni mwenye kukufuru neema, fa ana rahimu, mimi ni rahimu, takupa hivyo hivyo neema. A'lamu ajzaka, najua kushindwa kwako. Wewe hujifanya tu, mwanadamu hujifanya tu shekh, lakini mwanadamu amelemewa, lakini kwenye kulemewa kwake ana act kwamba hajalemewa. Najua kulemewa kwako, wa kusuraka, na taksiri yako naijua. Fala uqabilu taksiraka illa bitawqir, sielekei taksiri yako, upungufu wako ulionao siuelekei illa bitawqir, isipokuwa kwa heshima. Allahu akbar. Wala ujazi jafaaka illa bilwafa, wala silipi huu ugumu wako na ushupavu wako isipokuwa kwa utekelezaji wangu ule wa kusema tawapa na tawapa vile vile. Mwisho Fakhruddin Razi akasema wanasalu llaha husna alaqibati warahma. Tayib, moja. Wa kama qala ta'ala fi mawdhi'in akhar, kama alivyosema Mwenyezi Mungu aliyetukuka sehemu nyingine, innal insana lirabbihi lakanudun, hakika mwanadamu kwa Mola wake ni kanudi. Kanudi ni mpinzani kweli kweli. Sita al-adiyat. Fahuna ittasafa al-insan bisifati al-kanudi, hapa mwanadamu amesifika kwa sifa hizi. Ma huwa aslu al-kanud? Fa aslu al-kanudi man'u al-haqqi wal khair. Asli ya kilima hiki cha mwanadamu kuwa ni kanud ni man'u al-haqqi wal khairi, ni kuzuia haki na khairi. Angalia, Penye haki panapostahiki haki kupelekwa haki, patatoka mwanadamu aizuie haki. Panapostahiki kheri kupelekwa kheri, hutoka mwanadamu akaipinga ile kheri isifike. Hasadan min indi anfusihim, ndio wasfu wa mwanadamu ulivyokuja katika Qur'ani tukufu. Alaysa kadhalik? Hapa aliambiwa mmoja, si uende ukafanyia marekebisho kwenye ule msikiti wa Bahero, jamaa cha msikiti wa Bahero. Faqala bikulli sarahatin, niko tayari mimi kufanyia marekebisho makubwa sana. Akubali maulidi siku moja tu. Angalia, akubali maulidi siku moja tu. Usiujenge maisha yako kwenda na maulidi yako. Alaysa kadhalik? Sasa umeona ni kheri, lakini sipeleki hiyo kheri mpaka kwanza huyu akubali kufanya la shari, kwa sababu bid'a ni shari tu. Au vipi hapo jamani? Kaambia nenda zako, kisha ulijengwa hivyo hivyo. Na kuna wakati utakuja tutaujenga zaidi, na nataka niweko hai ili niufungue mimi mwenyewe siku ya Ijumaa kwa hotuba ya Ijumaa. Tuujenge kisawasawa, ni msikiti wenye nafasi kubwa tu, na tutaujenga bila maulidi, na tutaujenga bila khitma, na tutaujenga bila burda, na utajengeka, au sivyo? Ndio hapa namna anavyosifa aslul kanudi man'ul haqi wal khair. Sasa kwenye hili lilmufassirina fiha aqwalu, wafasiri wana maneno mengi sana, wana aqwali nyingi. Ibn Abbas, Mujahid, Ikrama, Adh-Dhahhak wa Qatada wasema alkanudu huwa alkafuru. Kanud ni alkafur, na alkafur ni sana wa mtu kukufuru, kutokuwa na shukurani, hashukuru neema kabisa. Wakad dhakara sahibu tafsiri al-kabir, mwenye tafsiri hii at-tafsiru al-kabir, qaula al-Hasan, amenukuu neno la Hasan kusema al-kanudu allawamu li rabbihi, mwenye lawama nyingi hata kwa Mola wake mlezi. Yauddu almihana walmasaiba, yeye huhesabu matatizo tu na misiba. Wayansa ni'ama warahati, na husahau neema na raha. Yeye huhesabu mihan tu na huhesabu masaibi tu. Na angalia hatari iliyoko, sisi ndio wanadamu, sisi ndio hao watu kwa aloshiriwa mtu kwenye sura tunaoitafsiri. Ukikaa na yoyote barazani kwenye ulimwengu tulionao, wakati tulionao, mazungumzo yake mengi yatakuwa ni matatizo kuliko neema alizonazo na Mungu. Hawezi kusema matatizo yako ni mitihani ya Mungu, lakini alhamdulillah juu ya mitihani ya Mungu iliyoko, Mwenyezi Mungu ameniruzuku kijumba, nina sitara kwenye nyumba yangu. Haoni hilo, haoni. Ndio sifa mwanadamu. Aweza akawa na kibustani, kishamba kidogo hapa hapa, hupata tomato zake mwenyewe bila kununua kibandani, lakini asema do, kuna matatizo matatizo kweli kweli, na atakuhisabia matatizo mpaka mutaagana, tutaonana kesho, hakwambii. Lakini alhamdulillah nina kijisehemu hiki nilitaka ruhusa mwenye plot kwamba nataka kupanda panda vitu, na akaniatia akapanda vitu, hakioni hiko, ye huona matatizo tu. Hakadha linsan. Sasa ndio akisema alkanudu addawamu lirabbihi yauddu almihana walmasaiba wa yansa an-ni'ama warrahat wa huwa kaqawlihi, kama neno lake Mwenyezi Mungu husema mwanadamu, picha tuliyopewa na Qur'ani, furaha zake kwa kupacha tu, kwa kukosa hana furaha, isipokuwa kwa aloafikiwa na Mungu, alorehemewa na Mungu, iwe kwake kupacha na kukosa ni sawa. Ikra qaula Allah ta'ala 16 Fajr, wa amma idha mabtalahu, lakini kwa sema amma al-insanu idha mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'amahu fayaqulu ish rabbi akraman, furaha ya kupata. Aha. Wa amma idha mabtalahu, ama Mungu anapomuonja, faqadara alayhi rizqahu, akamfinya tu kidogo katika riziki zake, madha yaqul? Fayaqulu rabbi ahanan, kama sema Mungu amenisahau, Mungu amenidharau, Mungu ameniona mimi tu kunichesa hanipi chochote, watu wengine hupata makazi, mimi sipati makazi. Wanlaumu nani mwanadamu? Ndio huu mwanadamu aliyesifiwa katika Qur'an. Fahuna, hapa wasafa Allahu al-insan, Mwenyezi Mungu amemsifu huu insan mwanadamu, li'annahu kama qala al-Hasan, kama alivyosema Hasan, idha atat al-fadhailu wan-ni'amu ala al-insani, zinapokuja mambo mazuri, fadhila za kutoka kwa Mungu, wan-ni'amu, na neema, ila al-insani, kuja kwa huyu mwanadamu, yakunu qaila, huwa ni mwenye kusema hivi, inna Allaha akramani, hakika Mungu kamenikirimu mimi. Walakin, lakini idha mtahanahu Allahu biqalilin min almasaib, Mungu anapomfanyia mtihani kwa misiba tu, kwa matatizo tu madogo madogo, tahawala haluhu, hugeuka hali yake. Fa asbaha kaannahu yaqul, basi akawa kama anasema inna Allaha ahanani, Mungu amenisahau na kunidharau mimi. Fahuwa ajzul insan, ndiko kushindwa kwa mwanadamu. Mwanadamu hushindwa. Angalia nikumbuka aya nyingine, nikikosea mtanirekebisha. Wa minan nasi man ya'budu Allaha ala harf. Ala harf ni kumwabudu Mungu kishakashaka. Ama mfano ibada ya unamwabudu Mwenyezi Mungu kwa itikadi ya kama ulioko kwenye pambizoni mwa sakafu, alaysa kadhalika, baina ya kubaki kwenye sakafu na baina ya kuporomoka, hii shaka shaka. Lakini kisha tafsili ilikuja mbele ya aya, wa minan nasi man ya'budu Allah ala harf, fa in asabahu khairun itma'anna bi, afikwapo na khairi, mambo mazuri, mambo anamnyokea, anatulia na kufurahi. Wa in asabathu wa in akifikiwa na mambo ya fitina, mitihani, uso wake hugeuka. Kapewa sifa gani kwa aya? Mtu huyu amehasirika duniani na akhira, na kuhasirika duniani na akhira Mungu amekusifu kwa kusemaje? Dhalika huwa alkhusranul mubin, huko ndiko kuhasirika kuliko wazi. Wa dha'fuhu alladhi, na huu ndio udhaifu wa mwanadamu ambao lilinsani bihi an yafhama rabbahu fahman sarih, ndio udhaifu walonao wa kuwata kumfahamu Mola wake mlezi ufahamu wa uwazi. Waqala aidan, akasema tena Mwenyezi Mungu, laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim thumma radadnahu asfala safilin. Wanavyoona sema hakika tumemuumba mwanadamu kwa umbile lililo zuri, lililo sawa kabisa, kisha tukamrudisha kwenye chini ya walio chini. Lilulama tafasir, wanavyona wana tafsiri chungu mzima. Kana basema thumma radadnahu asfala safilin, ni ile Mwenyezi Mungu kumrudisha mwanadamu ila ardhalil umri likay la ya'lama ba'da ilmi shay'an, ile radadnahu asfala safilin. Na nyinginezo katika aqwalul mufassirin ya kumtumbukiza mwanadamu kwenye chini ya walio chini katika moto, pia lina mwelekeo la kumrudisha mwanadamu, kuntoa alivyokuwa, kumpeleka vile itakiwavyo, fi haqi qaulillahi ta'ala, wa man nu'ammirhu nunakkisuhu fil khalq, wa kama qala ash-sha'ir likulli shay'in idha ma tamma nuqsanu. Zote zinaingia thumma radadnahu asfala safilin. 4 na aya 5. Waqad atamma Allahu taswira al-insan, na Mungu katimiza taswira ya mwanadamu bisuratin jamilatin qayyima, kwa picha mzuri kabisa, picha ya msingi ilo mzuri, kwa sababu Mwenyezi Mungu amemuumba mwanadamu kwa sura zake. Wa huwa hadithun sahihun fi sahihi Muslim walilhadithi ma'an. Sio ukajosema Mungu amemuumba mwanadamu kwa sura zake. Kuna walioshtuka pia Mungu amemuumbaje mwanadamu kwa sura zake? Lilhadithi ma'an. Waulizeni walosoma, wasomi, na sisi tuliwauliza, kwa sababu Biblia lilitutatiza hili. Mungu amemuumba mwanadamu kwa sura zake? Naam, kwa sababu Jumla ya sifa alizonazo Mungu, baadhi ya sifa zake kampa mwanadamu juu ya kuwa haziji kulingana kuwa sawa. Kumbe ni hivyo. Vipi? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema hivi, inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin nabtalihi, kisha fajalnahu samian basira. Wa qala Allahu ta'ala fi kitabi laysa kamithlihi shay'un wa huwa. Sasa angalia, laysa kamithlihi shay, lakini kisha akaithibitishia alilojithibitishia yeye mwenyewe. Na hii ndio mu'taqad ahli sunna wal jamaa, tunamthibitishia Mungu alilojithibitishia mwenyewe. Anasikia, anasikia bikaifiyatin ya'lamuhu huwa. Lakini na mwanadamu pia anasikia. Kusikia kwa mwanadamu si kusikia kwa Mungu. Qala Allahu ta'ala laysa kamithlihi, wa ba'dhu almufassirin wanasema walkafu huna zaida litakidi nafi almathal, kafu hapa ni zaid kwa kutilia mkazo kupinga mfano. Laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin nabtali faj'alnahu sami'an basira. Kumbe ndio kusudio la hadithi iliyoko katika Sahihu Muslim, hakika Mwenyezi Mungu amemuumba mwanadamu kwa sura zake. Tayib, hapa ameleta taswira ilo mzuri qayima, lakin thumma yakunu asfala safilin, kisha anakuwa wa chini kushinda wa chini, fi hali sheikhukhati, shuf, katika hali ya uzee wake hurudi akawa wa chini, akarudi kwenye utoto baada ya kutoka kwenye utoto. Waqad yasbahu ajiza, na huenda akawa ajiz kabisa, ameshindwa kabisa hata kutoka kuja msikitini. Waqad dhakara Allahu kalimata al-insan fi surati al-Alaq, na Mwenyezi Mungu kataja kalima hii ya al-insan katika suratul Alaq allati nahnu bisadadiha, allama al-insana ma lam ya'lam kalla inna, fasarnaha kabla ams, aya 5 na 6. Kalla inna al-insana la yatgha, na tukasema sio kuwa ni asababu alwahid ya mwanadamu kuwa utajiri ni lazima umfanye muovu, lakini tulizungumza kwa ufafanuzi sana kwenye kulitafsiri neno la Mungu katika suratul Alaq. Fa ashara subhanahu wa ta'ala, akashiria Mwenyezi Mungu aliyetakasika aliye juu, ila anna al-insana twaghin, kwamba mwanadamu ni twaghi, ni mwenye kukeuka mpaka. Baada an karramahu, baada ya Mungu kumtukuza na kumpa heshima. Wabalagha fi takrim, tena akamsongeza sana katika kumpa takrima. Ala kathirin min almakhluqati, kwa wengi kati ya viumbe, japokuwa si kwa wote. Mwanadamu ni mkarimu kwa wengi, sio kwamba amepewa fadhila kwa wote, kama dhakara Allahu subhanahu wa ta'ala fil Qur'anil Karim kwenye 70 suratul Isra, walaqad karramna bani Adam, hakika tumemtukuza mwanadamu. Katika kumtukuza kwake Mungu akasema wahamalnahum fil barri wal bahri, tukampa vipando vya barani na baharini. Vipando vya barani na baharini. Barani ni nchi kavu, mwanadamu una kila aina kipando. Ndio hii wa yakhluqu ma la ta'lamun, mulikuwa hamuvijui hivi. Alaysa kadhalik? Warazaqnahum min at-tayyibat, na baharini kuna vipando tofauti tofauti. Sio pengine ukasema mbona hakutaja anga, jaza mwenyewe. Alaysa kadhalik? Amewapa vipando vya barani na vya baharini, na Mungu amekudhalilishia vyote. Wa khalaqa lakum ma fil ardi jami'an, amewaumbia nyinyi wa khalaqa lakum ma fil ardi, alaysa kadhalik? Ehe, Mungu amewaumbia vyote vilivyoko ardhini. Na jamaa chambia hii ni asli, wal aslu fil ashyai al ibaha, asli katika vitu ni ibaha, lianna Allaha khalaqa lana. Kwa hivyo itoshe viko na vipando vya juu. Warazaqnahum min at-tayyibati, tukawaruzuku katika vizuri. Wafaddalnahum ala kathirin mimman khalaqna, hakusema kwa wote, Tukamtukuza kumfanya bora katika vingi tulivyoviumba kumfanya bora. Isra. Lakini angalia huyu huyu ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema lakad karramna bani Adam. Ukiangalia katika hii Qur'ani, wakati amana ya Mungu ya ukamilifu ya utekelezaji wa dini kupewa majabali, na ilikuwa si haki, ni yeye tu Mwenyezi Mungu, kwa sababu sio kwamba kuwa kuna yani kikubali kiumbile ya amana ya dini ibebwe na majabali wala mbingu. Ni kumuonyesha mwanadamu tu ukubwa wa viumbe hivi, kama kwamba jukumu hili hawakuliweza na wakasema hatuliwezi. Lakini wewe usoliweza isipokuwa kwa nguvu za Mungu, ukasema naliweza na ukashindwa kulitekeleza. Inna aradhna al-amanata ala samawati wal ardi wal jibal fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan innahu kana dhaluman jahula. Na ambapo sema walaqad karramna bani adam, angalia alipotoka kwenye ramani takiwao ya sifa zake zilivyo, fawasafahu Allahu tabaraka wa taala kuwa kwake ni dhaluman jahula. Farubama kana alilmu alladhi allama Allahu alinsan, huenda ikawa hii elimu ambayo Mungu amemfunza huyu alinsan, min ahami asbabi takrimi, ni katika sababu muhimu sana za takrim, kwa sababu mtu hupata takrima kwa sababu ya kusoma kwake, haya usivyo. Na Mwenyezi Mungu katika Qur'ani asema mawili tu ndio anaomkuza mwanadamu, al-imanu wal-ilmu. Qala Allahu ta'ala yarfa'illahu alladhina amanu bil-imani minkum wa bil-ilmi walladhina utul ilma darajat. Thumma akaleta mfumo wa sala, kul hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun alaysa kadhalik innama yatadhakkaru ulul albab. Mafhum? Tayib. Question mark hii, hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun? Ulama wetu wasema alistifhamu huna bimaana nafi, istifhamu hii hapa kwa maana kupinga, sivyo. Wayakunu maana alaya la yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun. Man yatadhakkaru dhalik? Inma yatadhakkaru ulul albab. Vasokuwa na akili ni wale sasa ambao nsomi kwake si nsomi, mpumbavu kwake ndiye nsomi, au sivyo wakati ulivyo. Angalia Alamul Muwaqqi'ina juzu ya 4, kusema zama zimechefuka kabisa. Wallahi tulikuwa tukifuata athari ya kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini hivi sasa mambo yamegeuka. Haki ni batili, batili ndiyo haki, mwenye haki ndiye mwenye batili, mwenye batili ndiyo haki. Mwanachuoni ni mzuka, jizuzu jibahalulu ndiye mwanachuoni. Ndiyo dini yetu, ndio ulimwengu ulivyo. Alaysa kadhalik? Angalia hivi sasa, ni kina nani walotawala mafatwa? Ni kina nani walotawala mafatwa? Ni watu wajinga jinga wadogo wadogo tu. Kutoa fatwa ni mchezo, Sheikh. Alaysa kadhalik? Lakini angalia, utauliza swala gani kwa nani ulimwengu huu usijibiwe? Na ukiuliza swala wataruka vijana karibu 70, kila mmoja atoe jibu lake, tena jawaban au fatwan bighairi ilm. Ndiyo hiyo, Mwenyezi Mungu haikabidhi elimu kama nguo anaoivua kwa mtu, lakini huikabidhi elimu kwa kuwakabidhi wanavyuoni, mpaka kutakuwa kuwe hakuna mwanachuoni. Wachu watawafanya wapumbavu ndio wasomi, na wao walikuwa ndio nafasi wanaitafuta. Fasuilu, waulize maswala, faajabu, na wajibishe. Fadhallu wa adhallu, wapotee na wapotee wao. Lakini hapa picha, wewe usitake kujitokeza kwa watu tu asamsomi. Kumbuka aya Mwenyezi Mungu, umetoa fatwa, umepotea na ukapoteza. Majazauka yaumal jaza liyahmilu awzarahum kamilatan yaumal qiyama wa min awzari alladhina yudhillunahum bighairi ilm ala saa ma yazirun.
Wewe utabeba dhambi zako na mateso yako ya kupotea, vile vile utabeba na ya wengine na uchandikwe kwa sababu ya kupoteza. Haya lazima tuwe na tanabuhi nayo. Farubama kana alilmu alladhi allama Allahu alinsan min ahammi asbabi takrimi, lakin la yashkuru liman wahaba hadhihi an-ni'mata al'azima, hashukuru kumshukuru alotoa neema hii kubwa, allati yamtazu biha al-insan, ambao mwanadamu hupambanuka an sairi lkhalaiqi, na makhuluki wengine, ghayata shukri, kwa kikomo cha kushukuru. Lidha yasbahu twaghia, ndipo akawa muovu mwanadamu, kama dhukira fil ayati, kama ilivyotajwa katika aya. Fahuwa ajzu linsan, hilo pia ni kushindwa kwa mwanadamu. Fastakhdama Allahu kalimata linsan inda dhikri nashati lkhalq, akatumia Mwenyezi Mungu kilima hiki cha insan wakati wa kutaja kutoa kwa umbile lake, ili amrudishe kwenye udhaifu, angajitetua tetua, lakini lam yazal ajiza, kama qala Allahu ta'ala, khalaqa al-insana min alaq. Alaq hiyo ambao tumeshaitafsiri. Tumalizie kikao chetu cha leo. Alaq ilivyosemwa, damun jamidun masfuh, ni damu kavu ile yenye kutiririka. Faminha khalaqa Allahu al-insan au wa minha khuliqa al-insan. Kwa hivyo umeumba kwa udhaifu kweli kweli. Hilo tendo la manii wewe huwezi kustahimili harufu yake. Urongo kweli? Tone la manii harufu yake huwezi kustahimili, alaysa kadhalik? Lakini ukinyimika kwa kunyimwa kutolitoa hilo tone la manii, utakuwa mkali wa ajabu kutaka kuua na pengine kutaka kumtwanga talaka mrembo, kwa kuwa amekubloki tu kwamba kuwa leo hutoi hao matone yako, na ni dhaifu, harufu za kisampuli sampuli. Hii inajulisha udhaifu wa mwanadamu. Neno la Mwenyezi Mungu, walaqad khalaqna al-insana min sulalatin min tin. Sulalatin min tin, sulala ni mdongo safi. Wayaqulu al-ulama al-ajza'u at-tiniya al-mabthutha fi a'dha'ihi. Mafhum? Zile viungo viungo vya mchanga na udongo vilivyoenezwa kabisa kwa kuundwa mwanadamu katika viungo vyake. Kwa hivyo pia akausifu ni safi. Lakini hapa tunataka aliumbwa min sulalatin min tin, moja. Thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin, kisha tukafanya ni kitone cha manii katika kizazi kilicho makini, hadha arrahim. Thumma khalaqna nutfata alaqatan, kisha tukaumba kwa tone la manii kipande cha damu. Fa khalaqna alalaqata mudghatan, tukaumba kwa kipande cha damu kipande cha nyama. Fakasawna al'idhama lahma, tukavisha mifupa nyama. Thumma ansha'nahu khalqan akhar, tukamtoa na tukakiumba kiumbe chengine. Ina maana kabla hapo si kiumbe, na tutapata uwazi. Fatabarakallahu ahsanul khaliqin, ametukuka Mwenyezi Mungu mzuri sana wa kuumba kushinda wenye kuumba. Na pale lakad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, kisha akamregesha kwenye asili. Lengo la wewe ujifahamu kukuumba kutoka sehemu kwenda sehemu mpaka tukakutoa mwanadamu mwingine. Thumma innakum ba'da dhalika lamayitun, kisha nyinyi baada hapo mtakufa. Thumma innakum yawmal qiyamati tub'athun. Sasa kuna kifungu tu tunakimaliza na wauliza swala, isma ya jamaa, nutfatan alaqatan mudghatan idhaman, vitu vingapi? Nutfatan, alaqatan, mudghatan, idhaman, vitu vinne. Na wauliza swala, waungwana, huyu mwanadamu, nutfatan, alaqatan, mudghatan, idhaman, ni mwanadamu? Si mwanadamu, sio? Ni vifaa vilivyotumika kuundwa mwanadamu ndipo akawa mwanadamu. Ni kweli. Mfano wake bloki, simiti, Mchanga, kokoto, chuma na fundi pia vapangane kabisa hapo, na maji na matanki ya maji yaweko hapo. Wewe mwenye ploti hiyo na material hayo ambayo yako, akipicha nchi yoyote atamwambia ukiwa tayari takukodisha kabisa. Utamwambia hivyo? Kwa nini umwambie hivi? Bado bloki, simiti, kokoto, chuma, maji, nini, haitwi nyumba. Na nutfatan alaqatan mudghatan idhaman haitwi ni mwanadamu. Ameitwa mwanadamu baada ya kuundwa. Lidhalika Mwenyezi Mungu akasema baada ya walaqad khalaqna al-insana min sulalatin min tin, material, thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin thumma khalaqna an-nutfata 'alaqatan fakhalaqna al-'alaqata mudghatan fakhalaqna al-mudghata 'idhaman fakasawna al-'idhama lahna fakasawna al-'idhama lahma, ina maana ashafanyiwa zege, ashamiminwa, au sivyo? Sio kuvishwa ile mifupa lahma. Thumma qal fakasawna al-'idhama lahma thumma ansha'nahu khalqan akhar. Kama kule nkorogo tayari chuma isha fungwa fungwa, baada dhalika kukatokea kumiminwa. Ikisha miminwa hata hajaingia mtu, waambiwa hii ni nyumba. Na thumma ansha'nahu khalqan akhar, huyu ni mwanadamu, lakini nutfatan alaqatan mudghatan idhama, si mwanadamu. Ndipo ikawa mwanadamu ameumbwa kwa udhaifu, ni adhafu khalqi nnas, adhafu khalqi llahi ala wajhi al-ard, lakini ni kanudi, ni kafuran, ni dhaluman, ni jahulan. Ndio wasfu uliokuja. Tayib, Mu'minun 12 13 mpaka 14. Tayib, falmadhkuru, aliyetajwa huyu katika sifa za mwanadamu, atwaru khalqin nudriku annahu ajizun bal ajuzun. Huyu alotajwa kwa umbile hili mpaka Mungu kusema thumma anshanahu khalqan akhar, wallahi yote lathibitisha ni ajiz, alolemewa, aloshindwa, bal ajuzun, ameshindwa kabisa. Fal insanu shay'un saghir, mwanadamu kitu kidogo tu, lakini akijikundua na akijipanua, Allahu akbar, andoka barabarani, mwatie ndiye. La yastati'u al-kibra, hata kiburi hakiwezi. Wala yuslihu lahu al-amal au wala yasluhu lahu al-'azam, wala uadhama hauwezi, kwa sababu al-kibru wal-'azama ni nguo mbili za Mungu, na Mungu kahakikisha kwa kusema mwenye kujaribu kutukua moja kati ya hiyo tantupilia mbali motoni. Lakini kuna watu wana viburi kweli kweli. Mwenyezi Mungu kanleta mwanadamu, aujadahu mimmain dafiqin, amemleta kutokamana na maji ya kutoka kwa kasi. Yakrahu linsanu nafsahu, ambao mwanadamu mwenyewe anayachukia hayo maji, achukia hayo maji, lakini apenda kuyatoa. Akikosa kuyatoa kwa mke wake wa halali, hutafuta mke wa haramu kwenda kuyatoa. Akikosa kuyatoa kwa mke wa haramu, huenda akatoa hata kwa mwanamume. Akikosa kutoa kwa mwanamume, huenda kuyatoa hata kwa bata. Mabata wote kuna hisabu mbele ya Mungu, wameingiliwa na wanadamu. Mbuzi wameingiliwa na mwanadamu, ng'ombe huogopi teke, mwanadamu. Sijui ngamia, lakini ng'ombe kuna waloshikwa wanalala na ng'ombe kabisa, wanaingilia ng'ombe wote za mwanadamu. Ni hivi jinsi ali nini, maji kero, nuko hawezi kustahimili, lakini atafuta kila namna ya kuyatoa. Kule kwetu sina haja kunini, nitakupigia mfano. Kule kwetu kuna wanyama, si wachaji jina lake kwa sababu jina lake pia ni jina izito, jina sehemu katika sehemu za wanadamu za haja haja hizi. Alis kadhalik. Yani Lina desturi kwenye ufuo ufuo, mafumu huwa limejikita kwenye mchanga, lakini amejitokeza yeye, lakini ukiangalia taona sehemu ya kuingia paka ndani, na ni mnyama yuwanyeza, ni hatari, na mwanadamu ajua kwamba kwa kikugusa yuwanyeza sana. Wallahi billahi tallahi, jamaa kisha kuzikok bangi za kisawasawa, alikwenda akafanya mashauri, akamweka nzee hapo. Ule ni nyama, akiweka sasa ule akabana kidogo. Sasa alipobana si anaudhia haya mambo, akitaka kutoka kila mmoja unaona kisha bika mikele kana hundo, kisha kutoka kama limekufa kana, basi pale asisikie lile ule mnyama anamfinya finya, ikawa ndio raha yake. Mwanangu maliza uangalie wewe. Alitukuliwa kwa kitanda akaenda kalala hospitali karibu wiki moja, hadi mpiga pa, kwa sababu kile kwetu sema ni wambe, unawasha unawasha kweli kweli. Wallahi billahi tallahi, pana wanyama sisi kikwetu sisi huwaita kinamna mbali, na nyinyi muna majina yenu. Sisi kuna ha mayema ha mayeda hawa, au sio? Subhanallah, ukimuona tupu yake sawia kama mwanamke kwa mbali. Wallahi jamaa wa bangi, hata nafasi uzikosea nini, tuko baharini, nani atuona tanshika mtu yema lile na yema yeda shekhe, unamwiba akikudonga shekhe, wavuvi wajua. Lakini mwanadamu akitaka lake tatafuta mbinu zozote, tankacha ile miba nini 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 anto nini, amlaze hivi. Ukimwangalia ule mnyama mwenyewe kweli, so na muingilie nani huyo? Mwanadamu. Tamweza mwanadamu shekhe? Amweza mwanadamu Mungu wa wanadamu. Tumalizeni inshallah kwa leo. Kwa hivyo aujadahu Allahu min ma'in dafikin yakrahu al-insanu nafsahu ba'da istiqra'i hadhihi al-ayati kulliha, baada akuzisoma sana hizi aya zote, yartakizu fil fikri anna Allaha, ithubutu katika fikra kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametumia katika Qur'ani tukufu kilma hiki cha al-insan liibrazi ajzihi wa dha'fihi, kwa kuweka wazi kushindwa kwake na kulemewa kwake na udhaifu wake. Kad ikhtabaat fil kalimati alqur'aniya, kumefichika katika vilma vya Qur'ani alfawaid almutaaddida, faida nyingi sana, wal khasa'is almutakathira, na mambo mengi yaliyohusishwa. Idha talabaha almu'min, akitaka mu'min hayo, yablughu ila alkhazain alilmiya, atayafikia, lakini akaenda katika mahazina ya kielimu, maktaba za kielimu. Yadkhulu ala bawabati alqusur almarmuqatu fi yani bilmaarifi, nenda katika makatib ambazo zimekusanya vitabu, utaweza kupata mengi na kusoma mengi kuhusu mwanadamu. Laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, hakika tumemuumba mwanadamu kwa umbile lililo bora sana. Thumma radadnahu asfala safilin, kisha tukamrudisha kwa chini kushinda walio chini, ama tukamrudisha kwenye uzee kabisa. Nitafikia hapo ili kesho akipenda Mwenyezi Mungu, idha ahyana al-Maula, tuangalie hii istithna, illa alladhina amanu wa amilu salihat, isipokuwa waloamini na walofanya matendo mazuri. Kisha falahum ajrun ghairu mamnun fama yukadhibuka ba'du biddin alaysa Allahu biahkamil hakimin. Tutatembea nao hizi aya kesho idha ahyana al-Maula. Atujalie Mwenyezi Mungu min alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Fi su'al? Naam.
Assalamu alaikum.
Wa alaykum assalam.
Nina maswali mawili kuhusu haya matamko mawili yaliyobainisha. La kwanza kuhusu hili tamko la salamu. Naona Mwenyezi Mungu yuongoza kuhusu waja wema na kuzungumza na watu, kisha na watu wapuzi, watu wajinga wajibu kwa neno la salamu ama salamu.
Wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama. Naam.
Lakini kwa upande mwingine katika ule ulinganizi, kisha tuambiwa wassalamu ala man ittaba al-huda. Sasa kuna tofauti gani ya salamu?
Zote moja moja, simbo moja moja, zote ni amani.
Niulize la
Utauliza la pili.
Ni amani zote. Wa idha khatabahum aljahiluna qalu salama. Ukipita kwenye baraza la watu wapumbavu watupu, watu pengine wako na mongoka zao, hujenga majumba, hukodisha majumba hapo hapo, hununua mapikipiki, wakiyafanyia minada hapo hapo. Wakija sasa wakikuita wewe, njoo rafiki yangu hapa kuna mali hapa, mali rahisi rahisi. Ukimwambia mali gani? Mapikipiki haya. Haya, niambie utasemaje hapa? Ni mfano tu. Amani ya Mungu picha moja. La pili ni mukhatabatu safih bitwani wasab, akikuchukana mpumbavu fanya kama Imamu Shafi, yuhatibuni safihu bikullin fa akrahu an akuna lahu mujiban, ndio hekalu salam. Yazidu safahatan wa azidu hilman kaudi zadahu lihraqu tiba wama ana biadimi ljawab. Hakuna kosa ya jawabu. Wakati mwingine mtu akikunyamazia, my friend, amekunyamazia tu, wama ana biadimi ljawab. Kisha Imamu Shafi akasema hivi, sakattu ani safihi, niliamua kunyamazia mpumbavu. Fadhanna anni ayaitu ani jawab wama ayaitu, niliamua kunyamazia safihi, akafikiria mmeshindwa kunjibu, na sikushindwa kunjibu, kwa sababu sitaki kumpa faraja kwa kunjibu, nataka nimpe huzuni kwa kule kutonjibu. Ndiyo hiyo kutaka amani. Kisha nyinyi mkaitwa Waislamu ili muwe watu wa amani. Akawawekea maamkuzi ya salamu, muombeane salamu. Akawawekea nyumba akaiita Darussalam. Kisha akatoa amri kuambie ingieni kwenye nyumba ya amani. Amani juu ya amani. La pili,
Kuchangia kuzuri sehemu ya hadithi qudsi ya ibadi ambayo imetajwa karibu mara 10 katika hadithi qudsi, pengine kuna riwaya nyingine, lakini sasa hapo kuna hawa waja Mwenyezi Mungu Ibadur Rahman, Mwenyezi Mungu amehusisha kwa jina special wa Ibadur Rahman. Sasa na hii pia Allah amewaita watu kwa ya ibadi. Sasa hapa tunaona kama kwamba ni special, imekuja kwa jamu, lakini ni special, ni waja wenye sifa maalum, si wote. Je, hii ya ibadi yaingia kwa watu maalum ama kwa wote?
Wote mwaja wa Mungu kwa sababu ya idhafa. Hapo imekuja wa ibadu mudhafu rahmani, waja wa rahmani. Kul ya ibadi. Sasa hiyo hii sema kwa alaysa kadhalika, ni waja wangu. Nani? Mungu. Katika Qur'ani la taarudha fil Qur'an, wa idha ra'aita anna fil Qur'ani ta'arudan fa'lam anna hunaka umurun la ta'rifuhu. Qur'ani haina ngongano, na ukiona Qur'ani na ngongano kuna mambo ambayo kidogo hujayajua. Wanavyoni ndivyo wanavyotuambia. Wallahu alam. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wazidna ilma ya rab. Rabbi zidna ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa amalan mutaqabbala. Allahumma arzuqna rizqan halalan tayyiban waj'alna minash shakirin. Allahumma ij'alna minas su'ada'i al-maqbulin wala taj'alna minal ashqiya'i al-matrudin. Tuonane kesho kwa aya zilizobaki katika Suratu Tin. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.